Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tutaanza mapishi yetu ya kuoka ambayo tutafanya keki za aina mbalimbali na mikate au pastries. Kuna keki za aina nyingi, yani keki za siagi, kuna keki za mafuta, keki za manjano, keki nyeupe, keki nzito, keki nyepesi kama sponge au chiffon, keki za kunywa chai, keki za kunywa kahawa na keki za dessert. Inategemea mwenyewe unataka kufanya kitu gani na shughuli yako ya kitu gani, utachagua keki gani utakayopendelea kutumia. Nitajaribu kukuonyesheni kiasi kidogo kidogo. Okay, na kwa umuhimu ukitaka kufanya kitu chochote cha kuoka, kama ni keki au mkate, ni muhimu kuwa na vitu vya kupimia kama hivi, vikombe, vijiko na kama maji kama hili kwa vitu vya maji. Na kama utatumia recipe ambayo ina metric, utatumia mizani, lakini usijaribu kubadilisha kutoka kikombe kwa mizani bila kupima, kwa sababu uzito wa unga ni tofauti na uzito wa sukari na uzito wa siagi na pia uzito wa mafuta na maji na maziwa, yote ni tofauti. Okay, vitu vingine ambavyo utahitajia kufanya keki kuoka, kama huna mashine utatumia huu mchapo. Okay, kwa ku whisk, na utatumia hichi kama kwa kufold, na utatumia kama hivi mwiko kwa ku cream. Okay. Na kitu chingine muhimu sana kufanya ni kusoma recipe vizuri, kuifahamu kabla hujaanza kubake, kuangalia kama umefahamu yani lugha ya kupikia na vitu tofauti utakavyotumia. Maanake ukiambiwa whip, yani maanake nini ku whip, na utatumia chombo gani kutumia kitu kama hicho. Na pia ufahamu mahitaji ya recipe, viungo vyako uhakikishe vote unavo, na kitu gani unategemea kwenye ile recipe. Okay? Mara nyingi tunakuwa tunafanya keki hatuangalii kitu yani itatupa keki ya aina gani. Okay? Kwa mfano ukiwa una kama hii recipe inasema itakupa mabakuli matatu ya duara ya mviringo ya inchi 8, utapata keki ya inchi 1 kwa urefu. Na kwa mara nyingi tunakuwa hatusomi vitu kama hivyo. Mtu anafanya keki halafu anategemea keki itakuwa imepanda juu, na wakati recipe inasema ni inchi 1, lakini anakuwa haiweki ile akilini, anategemea atapata keki refu kubwa, halafu anasema recipe sio nzuri au recipe mbaya, au anamtukana mpishi hajui kupika, na wakati vitu vingine kama hivi mnakuwa mtu hajaweka akilini. Kwa hivyo ujue utapata keki aina gani, kama unataka keki nzito au unataka kufanya keki ya sponge lakini umechukua keki nzito alafu unasema hii keki nzito haikupanda. Of course haiwezi kupanda wakati wewe umetumia recipe nyingine. Na kitu chengine pia muhimu ni mabati ya kupikia, ya kuchomea yani. Kama ni recipe inakuambia na bati la inchi 8 na wewe unataka kutumia inchi 6, utapata keki yako, lakini ujue tofauti yake ni nini. Kama unatumia keki ya sponge basi itamwagika, lakini keki ya kawaida inaweza kutokea, haina tabu, lakini lazima uipike muda mrefu kidogo. Na kama unatumia recipe inakuambia mabati mawili na wewe unataka kupika bati moja itokee ndefu, yani urefu wake kama hivi, basi lazima utaipika kwa muda mrefu zaidi. Kama ni dakika 25 utafanya 40 na utapunguza moto, upike kidogo kidogo. Mimi hasa uhakikishe pia unaweka recipe yako karibu kando. Mimi hivi ninavyofanya, naandika kwanza recipe yangu kwenye kitabu kama hivi, ikiwa ni mara ya mwanzo, alafu unaitazama kama nataka kuibadilisha naiandika tena, naandika nini mabadiliko niliyofanya na kitu gani nimepata. Alafu nikiwa nimesharidhika naandika kwenye kadi kama hii, na hii kadi huwa naitumia kila nikifanya keki yangu, hata kama nimeifanya mara 100 hiyo keki recipe, lakini kila nikifanya na naeka hiyo kadi. Okay, sasa hivi tunaanza kutayarisha mabati yetu ya kupikia. Okay, utaweka ili cardboard au utatumia bati kuchorea kupata shape. Alafu unaweza kutumia kitu chochote kikali kama ni kisu au mkasi kama hivi, au unaweza kuchora kwa penseli ya kalamu au ya wino, lakini uhakikishe kama ile Ile upande utakaochorea umeweka chini, kwa sababu hutaki ule wino uingie kwenye chakula chako. Okay, kwa sababu ni sumu hizo. Okay, alafu alhamdulillah, utachora kama hivi kwa kisu au kitu chochote, alafu utaikata kuiweka, sio lazima iwe sawa sawa, utaikata kuwe manake iwe tayari iwe sawa kuingia kwenye bati lako la kupikia la kuchomea. Okay, alafu tutaanza kutayarisha mabati tena. Mimi natumia hii nini shortening, ni kama kimbo nafikiri ndo mnatumia, au unaweza kutumia mafuta au siagi kama unayo. Natumia hii karatasi, au unaweza kutumia kitaula au kitambaa kisafi ambacho mwenyewe utakiweka kwa shughuli hii tu, sio maanake kwa kitu chingine. Utapaka vizuri siagi, I mean mafuta, chochote utakachotumia, paka vizuri kwenye nini bati lako, alafu utamwagia unga. Na sio keki zote zinotiwa unga na sio keki zote zinotiwa mafuta. Okay, kwa hiyo utaona kila tukiendelea na masomo yetu nitakuonyesheni kuna baadhi ya keki hazitiwi mafuta na kuna baadhi ya keki haziwekwi unga kama hivi. Okay, utasambaza unga wako vizuri. Ukimaliza utatia kwenye bati jingine mpaka utamaliza mabati yako yote kuyaweka tayari. Okay, na hakikisha katika wakati huu unafanya hivi unawasha oven lako tayari. Mimi nimeshawasha 350. Sasa hivi tutaweka karatasi yetu. Okay. Tutaweka tayari. Okay. Sasa tunaanza kupima, na kupima unakuwa unatia hivi, unakijaza kikombe changu mimi akijajaza kwa upande mmoja, lakini utatumia kisu kama hivi, alafu kutoa polepole ile ya zaidi. Okay. Usiusukume chini unga ukaongeza mwingine. Okay, inatakiwa ufanye hivi hivi. Okay, na ni lazima uchunge unga. Resipi nyingine zinaomba hata uchunge unga mara tatu za sponge cake, lakini hii mara moja. Na hii baking powder kibati chake kinakuja kama hivi, unakuwa unatia kijiko kama hivi ili itoke sawa sawa. Okay. Na ni vizuri kupima kila kitu ukaweka tayari. Viungo vingi vya keki unatakiwa visiwe vibaridi, kama ni siagi, kama ni mayai yawe room temperature. Okay. Alafu tachunga vitu vyote pamoja. Na recipe yetu imetuomba kwamba tu okay, siagi hii laini. Okay, sasa hivi naanza tayari kutayarisha. Kwa hivyo na inasema tuweke viungo vote vikavu pamoja. Kwa hivyo nitatia na sukari kwenye unga. Sio resipi zote wakikwambia viungo vikavu vote pamoja, nyingine zinakuwa hazina na sukari, vinakuwa viungo vingine tu, lakini kwa hii inasema na sukari. Okay, alafu tutatia vanilla kwenye maziwa, tutachanganya pamoja. Alafu tutaanza mchanganyiko wa keki. Okay, utatia hii kwenye mashine yako, au kama unatumia ya mkono utaweka bakuli kubwa, au kama huna mashine utatumia bakuli nyingine kubwa, na utatumia kama ni mwiko ule wa mwiko. Okay. Alafu utasaga hivi kiasi dakika 5, utachanganya. Unataka mchanganyiko wako uwe kama chenga chenga. Okay, no, kabla hapo utatia siagi, na siagi utakuwa umekata vipande vidogo vidogo. Kwa vile ni ilikuwa ishalainika ni tabu kukatika, lakini ni uzuri kwa kabla haijalainika umekata siagi vipande vipande na inakuwa inalainika mara moja, yani kama ni baridi sana. Okay. Sasa hapa tunataka mchanganyiko wetu uwe kama chenga chenga hivi. Okay. Utasaga kiasi dakika 4 au 5 kupata yani aina ya chenga kama hivi. Unaona? Okay. Alafu ukimaliza hapa utasaga, tutatia nini maziwa.
Utaanza kutia maziwa kidogo kidogo, lakini moja kwa moja, hutosimama. Utasaga hivi kiasi dakika yani 30 seconds, yani sekunde 30 kwa mwendo mdogo, halafu utafanya sekunde 30 mwendo mkubwa, yani medium, sio mkubwa sana. Okay. Halafu utasimamisha, utatafuta kama ni spatula au mwiko, utakoroga kutokea chini. Okay, kuhakikisha kama kila kitu viungo vyako vote viko sawa sawa na vimechanganyika sawa sawa. Okay. Halafu tutaanza kutia mayai. Okay, na mayai tutatia mayai, utaanza na mwendo mdogo. Ukishakutia yai lako moja moja baada moja, utafanya sekunde 30 kwa mwendo mdogo, halafu sekunde 30 kwa mwendo wa katikati, yani mkubwa zaidi kidogo. Utafanya hivyo mpaka utamaliza mayai yako yote manne. Okay. Hii keki ni nyepesi sana na ni nzuri, laini sana, nzuri kufanyia, yani unaweza hata kunywa hata chai tu hivi hivi, huna haja hata nini, lakini kama utaamua kuipamba keki namna hii haihitaji icing nyingi, unatia icing kidogo tu. Okay. Okay, sasa tushamaliza, tutatia kwenye mabati yetu ambayo tumeshatengeneza. Okay, sasa hivi unataka kutia kwenye, lazima utie mabati yako yote matatu sawa sawa, na hivi ndo hasa mimi nilivyofundishwa. Unakuwa unahesabu miko mingapi umetia. Okay, lakini kwa wale waliozoea unaweza ukitia tu, ukiona unaona kama ni sawa, lakini kama mtu ni mara ya kwanza unafanya, hata mara pili mara tatu, ni vizuri kuhesabu ile mwiko. Na pia kama unataka kuhakikisha kama umeweka sawa au si sawa, utaweka kwenye mizani yako kama unayo. Okay, mara nyingi inatokea sawa, na kama haijatokea sawa inakuwa ni kitu kidogo tu, sio uzito mwingi, sio mzito, yani hamna tofauti kubwa sana. Okay. Sasa hivi tushamaliza, tutaweka kwenye mizani yetu na moto nimeshaweka na nini 350. Tutabake katika dakika 25 mpaka 27. Okay, sasa hivi kwenye mizani nimeweka, nimepata gram 650 na 55, na hii nyingine 668, na hii pia 668. Kwa hivyo nitatoa huku kidogo niweke kule. Ukimaliza utachukua mabati yako ya keki utayapiga chini. Okay, kutoa ile ina yani kama yanakuja yanaita nini? Hewa, yani inakuwa ile hewa inafanya kama matobo matobo kwenye keki, na hutaki ile, inakuwa haipendezi sana. Kwa hivyo utaipiga hivi chini ili inakuja juu, ile hewa inakuwa inatoka. Okay. Ya, utafanya hivyo mpaka yamalizike yote. Alafu kama hivyo kisha kuwa tayari kutia kwenye nini, kwenye oven. Okay. Sasa hivi keki zetu tayari. Okay, na kuhakikisha kama keki tayari, utatizama kwa pembeni itakuwa imeshabanduka, au unaweza kuweka kijiti kama hivi ukaona kama imetoka safi, au unaweza kuibinya chini, na ukiibinya chini inarudi juu, haifanyi alama, that means keki yako tayari. Okay. Utaiweka kwenye reki hivi, uache ipoe kidogo, alafu tutatoa kwenye mabati, lakini hakikisha usiache ikapoa sana, kwa sababu ikipoa sana yale mafuta yatarudi chini, yataganda tena kwenye keki. Kwa hivyo ikiwa bado moto moto, lakini sio moto wa kuunguza. Okay. Alafu sasa hivi utatoa kwa kisu kwa pembeni, lakini hii haijaganda. Alafu utatoa na karatasi yako kama utatoa sasa hivi. Naona hii keki ni rangi yake natakiwa iwe rangi hivi kama ya brown, ya rangi ya dhahabu. Okay. Alafu ngoja nikate kidogo kuonyeshe tuone vipi ndani imetokea.
Okay. Hii keki nyepesi na laini na nzuri sana na ni very simple, lakini mnaona bado tumepata matobo. Jua kuwa tumejaribu kutoa ile hewa, lakini bado matobo yako. Kwa hivyo itabidi nyinyi mfanye zaidi, na tutajaribu na hii nyingine tuangalie. Na asanteni sana. Kwa hivyo msikose kuona video nyingine baada ya hii, vipi tunafanya buttercream na vipi tutaipamba hii keki yetu. Kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar.